Yes, how are you ni watu wangu? I hope mko fiti. I just hope wote mko salama, mnaendelea poa. Mungu amezidi kuwalinda. Mi hapa niko mzima, nashukuru Mungu na niseme ya kwamba kwa wale ambao wananitazama kwa mara ya kwanza, niseme karibuni sana na mjisikie mkiwa mahali ambapo panastahili. Okay? Na to those that are my loyal fans pia, niseme asanteni sana for staying tuned siku zote, na Mungu wa amani awabless tu sana, na washukuru kwa support yenu. Tafadhali chukua muda wako kama hujawahi fikiria kusubscribe kwa hii channel leo, na kuomba ukachukue time yako ili uweze kusubscribe kwa hii channel na Mungu akakubless tu sana. Okay? So yes, bila kupoteza time guys, nitaenda moja kwa moja hadi kwa yale ambayo nataka kuongelea leo. Sorry. Kutokana kwa ile vitu ambayo imepostiwa pale, mnaona ya kwamba ile mambo imeongelewa pale ama ile mambo Paul ameongea au Bravo ni the same maneno yenye nimekuwa nikawaambia guys. Ni the same kabisa na ile mambo ambayo niliwaambia kwa ile previous video. First thing, Bravo is complaining ya kwamba Senior hakuwahi msamehe. Senior hajawahi msamehe. Na according to that, mimi naweza sema ya kwamba it's true. According to how vitu zinaendelea, it's very true. Senior hakuwahi samehe nani? Bravo. Juu venye Bravo amemuuliza Senior, Senior amesema ya kwamba yeye alimsamehe nani? Yeye alimsamehe, anasema yeye alimsamehe nani? Alimsamehe Paul, lakini hakumsamehe nani? Hakumsamehe Bravo. Now tell me vile atamsamehe venye alisamehe Paul na hakusamehe Bravo. Bravo na Paul ni the same person. Names ndio zilichenjiwa, wakaambiwa wamchange kutoka kwa ile majina alikuwa anatumia kitambo akiwa kwa zile maeneo mbaya, akiwa kwa ile mambo mbaya. So wakamchange jina yake kutoka kwa Bravo to Paul. Lakini the body is still the same. Ni yule yule tu mtu mmoja yule. Akienda kwao hataitwa Paul, ataitwa Bravo. Akienda kwa wale watu wanamjua huko nje hataitwa Paul, ataitwa Bravo. Juu sasa yeye ni yule yule tu same. Kitu walimchenjia ni ninio? Tuseme ni jina walimchenjia after kuokoka, wakampatilishia jina. Sasa Senior kusema kwamba alisamehe Paul na hajamsamehe Bravo, it simply means hakuwahi msamehe kabisa. Hajamsamehe. Okay? So my people, hapo ndio naweza kuambia kwamba, kusema kwamba bado hajamsamehe, hakumsamehe kabisa. Hajamsamehe. Juu hawezi samehe Paul na hajasamehe Bravo. Asamehe Paul na hajasamehe Bravo, na ni huyo mtu mmoja. It doesn't make sense. Anyway guys, kwanza nianze kusema kwamba hope mta understand vile vitu yangu iko ya leo. Ndio tu nimeamka, nikaona kitu ya kwanza ni kuchukua kamera. Mnaona hata vile nakaa mpaka nywele kila kitu, niko na nguo bado za kulala. Lakini I hope hiyo si muhimu, bora message, si ndio? Bora mget message. Sijaamuka hata sijui kama vile nakaa, lakini wacha Mungu. Yaani bora mget message niko nayo. Nijue shughuli ni mingi, nikitoka hapa nikistep hapa nje, mambo inakuwa mengi kabisa. So mimi naweza sema ya kwamba Senior Dave hajawahi samehe Bravo. Secondly, kama walimsamehe, mbona bado wanamuita majina? Mbona Senior wakiwa pale mission unasikia Senior anasema, "Angalia vizuri huyu mkora, unajua huyu bado ni mkora. Huyu mtu ni kaidi huyu. Huyu ni kaidi, unajua anaweza akatukeukia huku, akipatana na makaidi wenzake, huenda atatukeuka huku kwa msitu, pia wakuje watushambulie." What does that tell you? Inamaanisha kwamba hamwamini na hakuwahi msamehe. Hata kwenye hii mission yenu wako pamoja hii, hakuwahi fanya nini? Hakuwahi mninio, hakuwahi msamehe kabisa. Juu bado ako na wasiwasi mkubwa sana na Bravo. Hamwamini Bravo hata kidogo. Senior haamini Bravo hata kidogo. Hata ile siku akimwambia kwamba unajua, Freddy, huyu mtu tusimwamini sana, unajua anaweza enda huko apatane na wale makaidi wengine watukeuzie, wakuje watuumizie hapa. Freddy akimwambia hawezi fanya hivyo. Hawezi. Unaona? Hawezi fanya hivyo, hata kutoroka hawezi toroka. Lakini Senior tu ndio ako na shaka bado na Bravo. Mumesikia kwamba akiongea pale akisema kwamba yeye Anamfanyia watu wanashinda, mafans wanalalamika, mbona hujafanyia Bravo hii, mbona hujafanyia Bravo that. Yeye anamfanyia Bravo, Bravo amewahi mfanyia nini? Umesikia swali? Ati anauliza yeye tu ndio watu wanashinda wakisema fanyia Bravo hii, fanyia Bravo. Huyo Bravo amewahi mfanyia nini? Ndugu yangu, according to me, according to the Bible, hatupeani hili na sisi tupewe. Tunapeana hili na sisi tupewe na Mungu, ili tubarikiwe na Mungu. We give so that our Heavenly Father can give us or can bless us. Sasa wewe kama unamfanyia Bravo na yeye ili na yeye akufanyie, hiyo ina maana gani? Yaani unamfanyia kitu in expectancy in return naye anafaa kufanyia kitu. Bravo hana chochote, ni nini atakufanyia? Atatoa wapi pesa akununulie chakula? Kama unaona wivu yeye anakula, wewe ukiwa unaangalia. Na the person mwenye alinunua chakula ni Fredi. Hata sisi ni Dave. Ile mnasikia akisema kwamba atafanyia Bravo hivyo, Bravo amewahi mfanyia nini? Ni ukweli juu mnaona hata chakula peke yake ndio Bravo akule wakiwa studio, wakiwa live. But by the way, that is a very very bad picture according to me. Ndio akiwa studio ndio Bravo akule, fans ndio wanafaa kuchanga. Hiyo inakuonyesha nini? Inakuonyesha ile maneno amesema hapa ni ukweli ya kwamba atamfanyia Bravo, Bravo amewahi mfanyia nini? So anaona ugumu kutoa pesa yake kwa mfuko anunulie Bravo chakula. Just hata ukipea mtu 50 bob, enda ununue mandazi, huyo mtu atakuwa ata appreciate. Sasa kusema utamfanyia leo ikufanyia nini, unamaanisha nini? That's how akiwa live mpaka anasema Bravo ako na njaa, guys, changieni chakula, food, changieni some flus, Bravo afanye nini? Apate kitu ya kukula. Changieni ndio tununulie Bravo chakula. If you are a good Samaritan ama mtu mzuri wa Mungu, treat, mchukulie Bravo kama mwenzako, kama ndugu yako. Okay? Mchukulie kama mwenzako au kama ndugu yako, so that muweze kuwork pamoja, mfanye hata achizi ya kwamba anapendwa. Lakini kitu yeye anaona ni kama anachukiwa, ni kama mko na wivu na yeye, ni kama hampendi. Kwanza kabisa mumtreat, najua huenda kuna mambo mnamfanyia kwa ground vile mmesema, lakini portray that the same same ile mnamfanyia, mportray pia kwa kamera. Kama kwa kamera mnaomba pesa yake ya chakula, mafans wamchangie ndio akule. Sasa mafans wanapaka wakijiuliza kama mnamchangia chakula kwa kamera, in secret anakula behind the camera, huyu kijana anakula kitu kweli, hata maji? Juu sasa huko fans hawatakuwa wamechanga. Fans wanashumu, okay, saa hizi tumeona tumechanga ndio amekula. Huko kwenye sisi hatutachanga huko ndani anakula nini? Si mnaona hiyo ni question mark, na ni swali nyeti sana. So Senior Bravo hajakosea akikukosoa hivyo. Kitu ingine, Senior anakuanga mwepesi wa hasira. Na pia sometimes huwa hataki kusikiliza. Huwa hataki kusikiza mtu anamwambia nini. Anataka siku zote aonekana akiwa right, akiwa yeye ndio anasema ile kitu inafaa. Hajawahi chukua time, sometimes huwa hachukui time kusikiza watu wanasema nini. Ukimuuliza kitu na aona hiyo kitu umesema ukweli, anashikwa na hasira. Leo wacheni tu niseme ukweli juu Senior ni my fan for so long, my friend. Nimemfollow for so long, nimekuwa nikimonitor. Yeye huwa anakasirika haraka. Mostly wakati anaambiwa ukweli anashika mori. Unaona? Hataki kusikia huyu mtu anasema hivi na amesema hivi kwa nini? Okay? At least wakubaliana waende kimoja, wajue, ajue. Let me listen, why is this person saying this? Anashikwa na ngori, anataka kuone ionekane like ni yeye tu anasema what is right peke yake. Siku ingine, kitu ingine wajue, hata kama Bravo ako pale ndani, bado Mungu anamtumia. Mmesikia akisema anajiongelesha, anaongeleshwa tu. Yaani ni kama spirit zinamuongelesha, anajikuta anaongea mambo peke yake. Bado anaongeleshwa na Mungu, na akisimama vizuri kwa njia za Mungu, huyo atakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa. He will be a very great servant of God. Akizidi hivyo, dhabihu itolewe na mambo yake iende vizuri, asimame kwa njia za Mungu vizuri, anaenda kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Juu Mungu bado anamnenea. Unaona, Mungu anamtumia, Mungu anamnenea. Hata akiwa huko ndani Mungu anamtumikia. He, macho zangu hata sijui zinakaa aje. So kitu iko hapa ni wamsikize. Hata wakiwa kwa hii mission, wajue bado ni Mungu anaongoza. Ni Mungu anamnenea. Akiwaambia let's go right, let's go right. Niliwaambia hakuna vile watu wawili watatu watakubalia, wataenda safari bila kukubaliana. Imeandikwa.
For two or three people to walk along, waende safari ya mbali bila makubaliano hawawezi, mpaka wao wamekubaliana. So for hata kidogo tu mwaminini Paul, mwaminini Bravo, mwaminini na muache kumuonyesha madharau sini, acha kuonyesha nani madharau. Hata mwenyewe ameanza kufeel kama mafans wanaona na wanafeel, hata Bravo mwenyewe ameanza kuona, ameanza kufeel vile unamtreat. Na unajua sisi tunaonanga tu once saa zile mko naye kwa kamera, lakini mkisha kuwa naye huko behind the camera, ana feel mangapi ndio akaamue kucome out kuspeak. Hukuwahi msamehe, forgive him. Uache kumuona kama kaidi, jambazi vile unamuita hivyo. Muone kama mtumishi wa Mungu, mtu ambaye alichange, mtu ambaye aliokolewa akasamehewa akapanguza dhambi zake, ili muweze kuaccomplish hii mission once. Na mumusikize mkienda kule kwa makora, mumusikize, yeye ndio anajua uko vizuri. Anyway guys, nitawacha hapo, ilikuwa tu ni analyze kidogo hivyo, at least hata mimi nijipange, niende ni shower one two, ni prepare vitu vile nakaa, nianze siku yangu. So nawatakia siku njema, Mungu wa amani awa bless na aonekanie, na muwe na wakati mwema. See you in the next video, na shalom, shalom, shalom. Tafadhali wale ambao hujai subscribe kwa channel yangu, subscribe, na Mungu wa amani awatende wema. Nawashukuru sana. I hope niko loud and clear, mtanisikia vizuri, na Mungu awa bless. Kama ni mchana kwenye huko ushinde salama, kama ni usiku kuwe na siku mwema, na Mungu akubariki sana. Nawapenda.